Kufika, lakini kwako ulikuwa sehemu ya kushuhudia hiki ambacho umekitazama, na unafikiri neema hii inakwenda kutoa fursa za faida kwa kiasi gani kwa timu za NBC Championship?
Kuna mambo mawili ama matatu naweza nikayaona. Jambo la kwanza ni maendeleo ya vijana, kwa maana kupata exposure ya kuonekana, lakini naamini kuna kidogo kinachopatikana katika mkataba huu ambacho tumekisikia milioni 613, lakini vile vile inakwenda kusaidia kwenye fairness kwenye football, inampa nafasi shabiki kuweza kuona mpira. Kwa hiyo yako mambo mengi sana unaweza ukajaribu kuyaainisha. Unajua we ni vilabu vingi vinakosa fan base kwa sababu watu hawavifuatilii. Ukienda kama unafuatilia ile documentary ya Sunderland, Sunderland wanashuka daraja, lakini mashabiki wanakwenda uwanjani, wanachanti, wanaimba kwa sababu ni timu yao ambao wameishi. Sisi mashabiki wetu wengi mara nyingi huwa ni mara chache sana kwenda viwanjani kwa sababu ya majukumu na kadhalika. Lakini when you speak about StarTimes, unazungumzia ndio kampuni ambayo ina dekoda nyingi zaidi Tanzania. Maanake kama ndo kampuni na dekoda nyingi zaidi Tanzania, ndo kingamuzi ambacho kimeenda maeneo mengi katika mipaka ya Tanzania. Maana yake watu wengi watapata fursa sasa ya kuifuatilia ligi daraja la kwanza. Huko ndiko sasa vilabu vile vya ndani ambavyo vina daraja la kwanza vitapata fursa ya mashabiki wao kuanza kufuatilia na kuona kile ambacho kinahitajika kuonekana. Kwa hiyo hii ni bondi ya mashabiki wa eneo husika na klabu husika, kwa maana watapata mileage ya kuweza kutazama. Kwa kwangu mimi ina faida kubwa sana kwa hiki ambacho StarTimes wamekifanya, na nafikiri inaweza ikawa ndo sijui South Africa nafikiri walikuwa wanaonesha ligi daraja la kwanza Motsepe si kind of, lakini hii inaweza ikawa moja kati ya ligi ya tatu au ya nne kwa bara la Afrika daraja la kwanza kuonekana kwenye TV.
Kabisa, nikushukuru sana Privaldinho.
Asante.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.